Okay bana, leo hii tunaanzia kwa Yusufu yuko pamoja na Nuru. Yusufu anamshikia bunduki Nuru na kumwambia, sikiliza, wewe ni wa kwangu Nuru, na daima utabaki kuwa wa kwangu. Umenielewa? Hauruhusiwi kuwa na mtu yoyote, kwani tayari kulipia mahari. Baba yako anajua hilo Nuru. Mbona ni kwanza Nuru, usinifanye nichukue maamuzi magumu, maamuzi ya kukua ili ubaki kuonyesha kwamba wewe ni wa kwangu na utabaki kuwa chini yangu mimi. Tafadhali Nuru, usinitie hasira. Bwana mkubwa alikuwa anaongea kwa hasira sana na jazba jingi jingi sana kumkemea bibie Nuru. Ila bibie Nuru akamwambia, sikiliza, unaniumiza, tafadhali Yusufu, naomba uniachie, unaniumiza. Bibie akaona sasa bila mimi nimtolee povu. Akamwambia, sikiliza, kwa maana hiyo huwezi kufanya chochote mpaka tuweze kuwa na wewe, hata kama ukiniua Yusufu, yani mpaka uniue ndio tuweze kuwa na wewe. Sasa bibi anajiji kumtolea maneno makali mno. Kwani Yusufu, mimi na tuna ubaya wote. Yusufu, nishakufanyia chochote, nishakufanyia vurugu, nishakudhihaki. Yani bibi sasa anaanza sana naye kutoa maneno mazito kwambia, Yusufu, ndio kumpenda gani mtu? Mimi sikupendi na sitaweza kukupenda. Upendo gani kulazimishana Yusufu? Sijai kufanyia chochote, sijai kutukana, sijai kudhihaki, sijai kufanya chochote. Tafadhali Yusufu, siwezi kuendelea na wewe, siwezi kuoana na wewe. Yusufu, umenielewa? Tafadhali Yusufu, naomba uniache. Kama unataka kuniua, wewe niue tu. Yusuf, kama unataka kuniua, wewe niue tu. Bwana mkubwa Yusufu kama ameshika ile bunduki, yale maneno yalikuwa yanamchosha sana. Mwisho wa siku bwana mkubwa akaanza sasa kuishiwa pa kuweka ile bunduki chini, ila bibi akamwambia, sikiliza, sio unataka kuniua, unataka kuonyesha ushababi wako, shika niue, niue Yusuf, niue basi ili ubaki peke yako. Unafaidika nini kuniua kwangu? Tafadhali nielewe, mimi siwezi kuwa na wewe Yusuf, siwezi, siwezi. Naye mpenda ni mwingine, ila wewe mapenzi yako lazimishana siyawezi. Toka siku ya kwanza nilikuona kabisa wewe ni mtu wa kulazimisha mambo. Siwezi Yusuf, siwezi kabisa. Ili bwana mkubwa kusikia yale maneno makali mno, bwana mkubwa alibidi sasa naye aongee kwa uchungu, ambaye sikiliza, hata kama najua bado sijakuwa, ila ipo siku nitakuwa kama hiyo familia ya mzee Nasi, na mimi nitakuwa na pesa na kila kitu ili niweze kumiliki. Tafadhali, unanielewa? Ni bwana mkubwa sana kujilinganisha kama familia ya bwana Zaidi. Ila bwana mkubwa yale maneno alikuwa anaongea, alikuwa anaongea kwa hasira, hasira mno. Yale maneno yalifanya bibi Nuru atokwe na machozi kwa sababu ni maneno mazito sana. Bibi na mkubwa ambaye, sikiliza, haya maneno nayokuambia yanatoka moyoni kwangu. Umenielewa Nuru? Huku akijinyoshea bastola. Kisha bwana mkubwa alimwambia yale maneno, akaamua kuondoka zake na kumwacha Nuru pale dukani. Ila Nuru alibaki akitokwa na machozi huku akikumbuka yale maneno machungu aliyoambiwa na bwana Yusufu.